Tuko kwenye maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani, na sisi kama taasisi ya Mtakatifu Elizabeth tulionelea kwamba ni vyema tukafanya kambi ya matibabu kwa wateja wanaohudhuria katika hospitali yetu na wananchi wanaozunguka maeneo ya jiji la Arusha ili kuweza kuwafikia wengi na waweze kugundua kama kuna changamoto zozote zile za kiafya. Kwa hiyo kambi hii ya matibabu tumeianza siku ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024 na tunategemea kuhitimisha siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 2024. Na katika huduma ambazo tunazozitoa, tunatoa huduma za uchunguzi wa magonjwa ya awali, yaani matatizo na changamoto za kiafya. Tunafanya uchunguzi wa shinikizo la damu, tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya kisukari, tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya kifua kikuu, na vile vile tunatoa huduma za upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini vile vile tumeweza kufikia kutoa vile vile uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kwa wakina mama, na vile vile tunatoa elimu ya afya kwa ujumla, na tunatoa elimu vile vile ya jinsi ya mtu anaweza kuwa na mtindo bora wa maisha wa kuishi ili asiweze kupata magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukiza kama kisukari na shinikizo la damu. So tukiwa tumeanza kliniki hii siku ya jana, tumeweza kufikia takribani wapokea huduma zaidi ya 200, na wengi wao walikuwa wanakuja tu kwa ajili ya changamoto nyingine, lakini tuliweza kugundua baadhi ya magonjwa ambao wako nao bila hata yao wenyewe kujijua. Kwa mfano mathalani, tumeweza kugundua baadhi ya wateja walikuwa na hii changamoto ya shinikizo la damu, lakini wengi walikuwa hawajagundua hilo, na baadhi yao wachache tuliwakuta na tayari walishapata hii changamoto ya kuwa na tatizo la kisukari. Kwa hiyo tumetoa elimu jinsi ya mtindo bora wa maisha ya kuishi, lakini hawa ambao tumewagundua na hizi changamoto za magonjwa yasiyoambukiza hususan shinikizo la damu na kisukari, tumeweza kuunganisha kwenye kliniki zetu ambazo tunazozifanya hapa kwenye kituo chetu hichi cha Mtakatifu Elizabeth. Na tumeweza vile vile kutoa hizi huduma za tumeweza kugundua baadhi ya wateja ambao tayari walikuwa tayari wana maambukizi ya VVU bila wao kujijua, na kwa kweli tumewaunganisha kwenye kliniki ya tiba na matunzo na kuweza kuwaanzishia dawa. Tumesema zoezi hili tutalifanya kwa muda wa hizi siku 5 na tunategemea kuhitimisha siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa 5 2024. Kwa hiyo niwasisitize tu wale ambao hawajaweza kufika waweze kufika. Huduma hizi ni bure, uchunguzi wa awali tunafanya bure kabisa, tunatoa elimu bure, na kama tutakukuta una changamoto nyingine basi tunaweza kukuunganisha kwenye kliniki endelevu ili uweze kupata matibabu ya muda mrefu. Nashukuru sana.